Sijambo,
Karibu sana kwenye kipindi cha Usiku Mwema.
asante sana.
Wanafamilia wanaendeleaje?
Wa salama, hakuna hata mmoja aliye na shida yoyote. Tunashukuru Mungu.
Asante sana. Nataka nishukuru kwa sababu nilivyokufahamisha ukaonelea ni vyema kwamba uweze kuungana nasi kwenye kipindi cha leo, na najua kwamba umeweza kujiandaa ili kwamba uweze kutuletea neno la leo.
Nashukuru kwa kunialika.
Karibu. Asante mchungaji. Hivyo basi ningependa kwamba moja kwa moja tuweze kwenda kwa yale ambayo umetuandalia.
Asante. Ningependa tuombe alafu tuendelee. Tunakushukuru Bwana kwa kutupa nafasi hii tuweze kujadiliana hasa kwa sababu ya familia zetu. Wakati huu nakuja nikikuomba uweze kunena nami na kupitia kwangu kwa ajili ya watu wako, na uweze kuboresha familia zetu, kwa sababu tumeomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu.
Amina.
Kipaumbele cha leo ni kwa nini tuweze kusamehe?
Ndiyo.
Why forgive? Kwa nini tuweze kusamehe? Ni kitu ambacho yeyote ambaye ako katika hali ya ndoa anajua ya kwamba kuna mara kwa mara watu watakosana katika hali ya ndoa, mara kwa mara. Na kitu moja muhimu zaidi ambayo tunastahili kuwa nayo, ambayo itaweza kuweka umoja kati ya sisi kama mme na mke, ni msamaha. Ni lazima katika hali ya ndoa tutakoseana. Ni lazima katika hali ya ndoa tutaweza kudisappoint yule mwingine. Ni lazima katika hali ya ndoa mara moja au nyingine tutaweza kufanya maamuzi ambayo sio mema. Lakini njia moja ambayo inaweza kutuwezesha tukaweza kuweka uhusiano wetu wa kifamilia uweze kuwa ukiwa katika changamoto za kimaisha ni kwa njia ya msamaha. Ningependa tuweze kusomewa katika kitabu cha Wakolosai 3 fungu la 13.
Umesema
Wakolosai 3 fungu la 13.
naam. 13 Biblia inasema
Mtume Paulo anatupa challenge hapo akisemaje?
3:15 13.
13.
Aya, Biblia inasema kwamba
Yes.
mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo nanyi. Asante.
Vile Bwana alivyotusamehe sisi, basi nasi tunastahili kusameheana. Wakati mmoja ako na nunguniko kuhusu mwingine, Biblia inatupa changamoto ya kwamba tuweze kusameheana, kwa sababu hata Bwana aliweza kutusamehe. Kwa jinsi hiyo tuweze kusameheana. Unajua, ni kawaida katika jinsia yetu ya kibinadamu ya kwamba mtu mume wako au mke wako anapokukosea, unaweza kusonga kando, au unaweza kuamua kunyamaza au kuenda kando kiasi, au unaweza kuamua ya kwamba uweze kukasirika na kuweza kuweka bitterness katika moyo wako kwa sababu ya yale ambayo yalifanyika, na utajiona ni kama uko na ruhusa ya kuweza kuweka kinyongo kwa sababu yeye ndiye aliyekukosea. Lakini hivyo sivyo inavyofanya kulingana na Biblia. Kulingana na Biblia, msamaha unahitajika kwa sababu tofauti tofauti. Lakini sababu kubwa zaidi kwa nini tunastahili kusamehe ni kwa sababu Mungu amesema anatarajia ya kwamba tuweze kusamehe. It is a condition ya kwamba Mungu amesema tunastahili kusamehe. Unajua, mbele ya Mungu kila mmoja wetu atahesabiwa makosa au atahesabiwa haki kulingana na tabia yake. Number one. Number two, kuna mahitaji ambayo tunastahili kusaidia wengine kwayo.
Mungu anatu hold responsible, anatarajia tuweze kufanya mambo hayo. Unajua, wawili katika hali ya ndoa, mme na mke, wanaweza kuwa wamepigana, wakivutana, wakirudishiana maneno kwa sababu ya tabia ambao wanaona mwenzao hayuko sawa kwayo. Na mara nyingi wakati unapoona mwenzako hayuko sawa, unampima kulingana na mahitaji yako wewe mwenyewe. Na wengi wetu tuna struggle katika hali yetu ya ndoa kwa sababu katika hali yetu ya kiroho hatuko sawa. Kama tungekuwa sawa katika hali ya kiroho, katika hali ya ndoa ingekuwa afadhali zaidi. Unajua shida ni ya kwamba wengi walio katika ndoa hawajaweza kuconnect yale changamoto ambazo zinakuja katika maisha yao ya kifamilia na uhusiano wao kila mmoja kivyake pamoja na Mungu. Biblia iko wazi katika Yohana 1:4. Yohana 1:4 fungu la 20.
Yohana 1:1
4 fungu la 20.
fungu la 20, Biblia inasema,
Yes.
naye alikiri
Naye alikiri.
wala hakukana.
Aha.
Alikiri kwamba mimi siye Kristo.
Yohana wa kwanza.
Pole pole pole.
Uko katika Yohana 4. Waraka wa kwanza wa Yohana 4 fungu la 20.
Naam. 4 fungu la
Wapo mtu atasema ya kwamba nampenda Mungu.
inasema, mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo.
Aha. Yes. Yes.
Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemwona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumwona.
Biblia inasema ya kwamba wakati utakosa kumpenda au utamdharau ndugu au dada na unasema unampenda Mungu, basi umedanganya. Hiyo inamaanisha katika hali ya ndoa, katika hali ya kifamilia, wakati mmekosana na umeamua ya kwamba mimi simpendi, simtaki, sitaki kukua na huyu mtu tena, basi kwa wakati huo hauwezi sema ya kwamba bado wampenda Mungu, kwa sababu huwezi kupenda Mungu ilhali unamdharau mtu mwingine. Humuoni Mungu na unamuona huyo mwenzako. Kile ambacho kinafanya ndoa za Kikristo ziweze kufanya kazi ni msamaha ambao unatoka katika mioyo yetu, jinsi Yesu alivyotusamehe. Yeye alifanya hivyo, alitusamea kwa kuchukua dhambi zetu akaziweka ziwe zake, ili sisi tuhesabiwe haki. Kwa sisi ambao ni binadamu, wakati tunavyosamea wengine, inamaanisha ya kwamba tuko tayari kuishi tukijua jinsi mwenzetu hayuko sawa. Mwandishi mmoja aliandika na kusema ya kwamba, kwa Kiingereza aliandika akasema hivi: the closest we can get to godly love is when we marry someone and we are willing to stay with them even when we know their weaknesses. Yaani, mahali karibu zaidi tutakapofika ili tuweze kuwa na upendo kama ule Mungu anavyohitaji tuweze kuwa nao ni katika hali ya ndoa. Wakati unaishi na mtu, unajua changamoto zake, unajua upungufu wake, na bado unataka kuishi na yeye, basi hapo ndipo upendo ule ambao Mungu anatutarajia tuweze kupenda wengine unapoanza. So mbona tusamehe? Sasa swali, mada yetu ilikuwa mbona tuweze kusamehe. Nambari 1, sababu kubwa ya kuweza kusamehe ni ya kwamba unapoendelea kusamehe unaendelea kukomaa katika hali yako ya imani. Mpango wa Mungu kwa ajili ya familia ni ya kwamba uweze kuwa bila kukatika. Mungu hakupanga kuweze kuwa na divorce.
Mungu alipanga ya kwamba tutakapoishi pamoja, tuishi pamoja na tukue pamoja. Na hapo ndipo tumeshasoma katika Wakolosai 3:13 ya kwamba tuweze kuvumiliana na tuweze kusameheana wakati yeyote ameweza kumkosea mwingine. Tusameheane kwa sababu Kristo au Bwana alishatusamehe, kwa sababu alitusamehe. Kwa hivyo katika ukiangalia kutoka kwa upande wa uhusiano ambao watu ambao wana uhusiano ambao wamejitolea wao kwa wenyewe, kila mmoja wao atakuwa mkarimu, atakuwa mvumilivu, atakuwa na upendo. Hivyo vitu vitatu vikikosa, watawachana, it will blow away. Kupendana haiwezekani kama hatuwezi sameheana. Unajua, wakati mmoja katika Mathayo 18 fungu la 21 na 22, utasoma kwa wakati wako. Mathayo 18 21 22, Petro alimuuliza Yesu, tunastahili kusameheana mara ngapi? Akamuuliza, je, mara 7 imetosha? Yesu akamwambia, ninakuambia ya kwamba sio 7 bali 70 mara 7. Yesu alipokuwa akisema ya kwamba tunasameheana mara 70 mara 7, haikumaanisha ya kwamba unachukua kalamu na karatasi unaandika orodha ya kila mara ambapo mtu ameweza kukusamea ukiweka kumbukumbu. Lakini Yesu alikuwa akisema ya kwamba unastahili kusamehe mara ambazo zinatoshana na mara ambazo ulikosewa. Inaweza onekana ya kwamba iko unfair, especially kama wewe unaona kama yule mwingine ndiye anayekukosea kila mara, kila mara, kazi yako ni kusamea kila mara, kila mara, inaweza onekana kama ni unfair. Lakini wakati unaposamehe, ukisoma neno la Mungu, unajua ya kwamba unaendelea kukua katika tabia za kiungu, na hiyo hapo ndipo unapompendeza Mungu. Sababu ya pili ya kuweza kusamehe ni ya kuweza utaweza kutoa kinyongo, bitterness, kinyongo, kuweza kumwonea ubaya au kubeba. Wengine huwa wanasema nimembeba rohoni. Utaweza kutoa kinyongo katika moyo wako. Unajua, wakati mnapoishi katika nyumba moja, lazima mtasema vitu au kufanya vitu ambavyo vitamkosea huyo mwenzako. Hata yule ambaye ni Mkristo zaidi kuliko wengine wote ataumizwa katika moyo wake, atasikia ameweza kutupiliwa mbali au ameweza kukanyagiliwa chini. Lakini tukiwacha kinyongo kiweze kukua katika mioyo yetu, mwandishi wa Ibrania anasema ya kwamba itaweza kuharibu wengi. Utasoma katika Waebrania 12:15 kwa wakati wako. Waebrania 12:15 inasema ya kwamba utaweza kuwaumiza wengi wakati unaweka kinyongo katika moyo wako. Wacha nipe mfano. Wakati unapokosa kusamehe, inafanya katika moyo wako unajazwa na kinyongo na kinaendelea kukua kubwa na kubwa, kama kuna Kiswahili kama hiyo. Na kila mmoja katika familia, sio familia tu, hata kazini na kwingine wataweza kuwa affected na kutosamehe kwako na kinyongo kilicho katika moyo wako. Utaonyesha hayo kwa kukasirika haraka, kukemea watu kwa hasira. Itakuletea wewe mwenyewe magonjwa, na sio wewe peke yako, bali wengine ambao wako pamoja nawe. Itawaletea msongamano katika akili zao au stress, itawaletea uchungu. Unajua, kuwa na kinyongo katika moyo wako ni kama umeamua uchukue chupa ya poison alafu ukunywe, alafu utarajia kwamba mwenzako ndiye atakufa. Yaani umekunywa sumu Na unatarajia haitakuua, itaua mwenzako. Unapokuwa na kinyongo inakuumiza wewe mwenyewe. Unajua watu wengi wana excuses nyingi sana za kusema kwa nini tusiweze kusamehe. Unajua tunastahili kujua ya kwamba Mungu ametupa kwa mafungu mengi tofauti, ametupa sababu za kuweza kusamehe na umuhimu wake. Lakini sisi bado tunaipinga na kupinga. Na watu wengi ambao wako katika ndoa wanatoa excuses tofauti tofauti kwa nini wasisamehe. Wengine wanasema it is not fair, si sawa. Ni ukweli, si sawa, kwa sababu tunaishi katika consequences za dhambi au makosa ya watu wengine. Wewe unaumia kwa sababu ya makosa ya watu wengine. Kwa mfano, tangu Adam na Hawa waweze kutenda dhambi, tunaishi katika hali dunia yenye mchafuko kwa sababu yao. It is not fair. Na katika hali ya ndoa, kwa sababu ni mpango wa Mungu ya kwamba tuweze kuishi na kukaa katika hali ya ndoa, njia pekee ambayo tunayo kama tunataka kuishi kulingana na mipango ya Mungu ni kuweza kusamehe makosa ya yule mwingine. So hata kama sio fair, ujue ya kwamba wewe ukikataa kusamehe utajawa na kinyongo, na wewe hiyo kinyongo itakuletea changamoto zingine nyingi ambazo tumeweza kutaja kati yazo. Na ukiamua kusamehe utakuwa umewekwa huru. Ni gani ya afadhali? Hata kama si fair, ni afadhali ukuwe uko huru kwa sababu ya msamaha. Mwingine anakuambia, mchungaji, wewe unaongea hivyo kwa sababu huelewi kwa jinsi ameniumiza vibaya sana. Nitakwambia hiyo sio shida. Huyo mwenzako anaweza kukuumiza na kukuumiza tena, na utakuwa na uchungu katika moyo wako, lakini njia moja peke yake ndiyo iko ya kuondoa huo uchungu, ni kwa njia ya msamaha. Mwingine anasema, unajua, ninastahili kupona katika moyo wangu, I must heal, ninatakaniwa kupona jeraha ambalo nimefanywa katika moyo wangu. Utakapopona ndio nitaweza kusamehe. Utafiti umeonyesha tena na tena ya kwamba ni msamaha ambao unaleta uponyaji katika mioyo yetu, lakini sio uponyaji utaleta msamaha. Bila msamaha, kupona katika moyo, majeraha ya moyo wetu si rahisi. Mwingine anasema, unajua, mimi ninahitaji kulipisha kisasi, lazima nilipishe kisasi ndio niweze kumsamehe. Mwandishi wa kitabu cha Waibrania, katika Waibrania 10 fungu la 30, wanaoandika ni Waibrania 10 fungu la 30, inasema ya kwamba, msomaji atasoma, lakini inasema 10 fungu la 30.
Waebrania fungu la 10:30, Biblia inasema hivi:
Yes.
maana twamjua yeye aliyesema,
Tunajua yeye aliyesema
kupatiliza kisasi ni juu yangu,
kulipisha kisasi ni juu yangu,
mimi nitalipa.
na yeye anasema atalipa. Na unajua Mungu wetu ni wa kusema na kutenda. Kwa hivyo unastahili kuamini ya kwamba yeyote ambaye anakuumiza kwa njia yeyote, whether ni mume wako au mke wako au mtu mwingine yeyote, Mungu aliahidi atalipisha kisasi. Lakini unapokuwa na moyo wa kusamehe, utaomba kama Yesu jinsi alivyoomba, wasamehe kwa sababu hawajui wanalolitenda. Mwingine nilipokuwa nikisema haya akaniuliza, mbona nimwachilie? Mbona nimwachilie? Why should I let him off the hook? Mbona ni amejiweka katika, ni kama ndoano, mbona nimwachilie? Nitakwambia ukweli, Usipomweka huru, hata wewe umeshikwa kwa hiyo changamoto. Wewe utawekwa huru katika moyo wako na katika maisha yako kutokana na mambo ya zamani, wakati unapomweka huru yeye katika hali ya kumsamehe. Sasa justice iko wapi? Where is justice? Mwingine anauliza, mwalimu, justice kwa Kiswahili ni nini? Imepotea.
Justice ni haki.
Haki iko wapi? Haki yangu itakuwaje? Nitakwambia ukweli ya kwamba haki au justice iko msalabani. Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zako. Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zangu. Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi za mume wako. Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi za mke wako. Unajua, wengine wanasema ya kwamba kusamehe itafanya akuwe na uzoefu, lakini msamaha wa kweli haitafanya mtu awe na uzoefu. In fact, Biblia inasema ya kwamba unapomsamehe mtu na kumtendea mema badala ya mabaya, unapofanyia hivyo adui yako, tuseme ya kwamba mme wako, mke wako ndiye adui yako kwa sababu amekukosea sana. Unapomtendea mema ni kama kuchukua makaa ya wakayo moto, makaa, alafu ukaweka kichwani chake. Yaani yeye ndiye atakayechomeka, kwa sababu wewe ukimtendea vizuri ilhali anakutendea mabaya, yeye ndiye anayeumia zaidi. Na hapo ndipo atakapofikiria njia zake na kubadilisha njia zake. Unajua, kuna maneno ambayo watu huwa wanasema, ningependa kuyasema ili na sidhani ni kweli. Mtu huwa anasema kwamba nitajaribu kusahau kwa sababu Mungu alisahau dhambi zangu. Unajua, ni ukweli ya kwamba Mungu huwa anasahau, hakumbuki tena dhambi ambazo tumetenda tunapotubu. But si rahisi sisi tuweze kusahau. Ninapenda kupeana mfano ya kwamba ni vizuri kukumbuka ili tuweze kujifunza kutoka kwayo. Lakini kitu muhimu zaidi juu ya kusahau ni ile ya kwamba hatuiweki katika sehemu ya mioyo yetu ili tuweze kumkumbusha siku za usoni ya kwamba alitukosea siku za zamani. Sio kusamehe na kusahau inamaanisha kwamba hutamkumbusha, hautaiweka kwa store ili uweze kuwa ukimkumbusha ya kwamba ulinikosea. Jinsi ambavyo Mungu haweki ili aweze kutukumbusha jinsi tulifanya. Anaposamehe anasahau. Yule ambaye kila wakati anapokosewa tena anakumbushana, si unakumbuka ya kwamba ulimkosea, si unakumbuka ya kwamba ulinikosea tena siku ile nyingine na nyingine na nyingine, inamaanisha ya kwamba hakuweza kusamehe. Mimi wacha nipeane mfano huu. Wakati unapata kidonda katika mwili wako, umeanguka ukakwaruzwa, au kitu kimekudunga katika mguu ukapata a wound, ukapata jeraha, alafu ukaweza kuguza jeraha hilo likiwa fresh, ukifinya utasikia uchungu mwili mzima, ukifinya utasikia uchungu mwili mzima. Lakini hilo jeraha litakapopona litaacha alama, a scar kwa Kiingereza. Linapoacha alama, ukifinya hiyo alama au scar, ukisikia uchungu ujue kidonda hicho pande ya ndani hakijapona. Lakini baada ya muda ukifinya hiyo scar na hausikii uchungu, unajua ya kwamba jeraha limepona. Lakini scar inakukumbusha, bwana, pale nilipopita nilianguka. Lakini usikii uchungu kwa sababu ya kuanguka huko, kwa sababu ukifinya usikii. Ni sawa na msamaha. Unaposamea mtu katika moyo wako wote, hata ukikumbuka ya kwamba alikukosea haiumi. Hapo ndipo unapojua ya kwamba ulimsamehe huyo mtu kwa kweli. Lakini ukikumbuka yale ambayo alikufanyia na bado unasikia uchungu katika moyo wako, bado hujamsamehe, hujawachilia. Wengine wanasema, unajua, ninamsamehe na habadiliki. Nitakwambia kweli ni ya kwamba unastahili kuendelea kumsamaha hata kama habadiliki. Na unajua, sijamaanisha ya kwamba unapopigwa, unapoumizwa na unaona nitakufa next time nikichapwa, haimaanishi uendelee kukaa pale. Bado unaweza kusamehe, lakini unaweza kumpa muda wa kutafakari na kufikiria njia zake na kusonga kando kidogo. Lakini msamaha hata kwa wakati huo unastahili kuweko. Hivyo ndivyo Yesu anatarajia ufanye. Ni kweli Yesu anatuambia tusamehe tena na tena na tena, lakini hajaagiza ya kwamba uweze kuvumilia matendo mabaya. Unajua hata Yesu aliposamehe, siku moja aliposamehe alimwambia huyo mtu ya kwamba enda na usifanye dhambi tena. Kwa hivyo msamaha lazima uwepo. Hiyo haina njia mbili. Lakini kuna sehemu, kuna wakati katika familia inafika ya kwamba inabidi ya kwamba usonge kando kidogo kwa ajili ya kuchunga maisha yako usiweze kuangamizwa. Ni muhimu sana, ni muhimu. Lakini kama katika hali yako ya ndoa mnakosana na haifiki mahali ambapo unaona maisha yako yako taabani, haustahili kusonga kando. Msamaha wa kweli, msamaha wa kweli unakuja wakati uhusiano wako na Mungu uko karibu tena zaidi. Na uhusiano wako na Mungu unapokuwa karibu tena zaidi, unaelewa msamaha ambao Mungu ameweza kukupa. Na unapoelewa jinsi wewe ulivyo mbaya, jinsi umeenda kinyume na Mungu mara nyingi, na jinsi Mungu ameweza kukusamea tena mara nyingi, hiyo inakuwezesha wewe pia uweze kumsamehe mwenzako. Unajua ukweli ni wewe peke yako, ni wewe. Hakuna mtu anaweza kukulazimisha, mbali ni wewe peke yako unaweza kujizuia usikuwe yule mtu ambaye Mungu alikuumba uweze kuwa. Mume wako hawezi kukulazimisha uwe mtu mbaya. Mke wako hawezi kukulazimisha uwe na tabia mbaya. Wewe ndiwe utakayeamua kuwa na hiyo tabia. Hadithi moja ilisemekana juu ya mtu ambaye alikuwa akipita karibu na kidimbwi cha maji, kidimbwi kikubwa cha maji. Kando ya kidimbwi kulikuwa na viti na kulikuwa na mtu mwingine alikuwa ameketi pale akiangalia bata wakiogelea majini na kubarizi pale polepole. Ndipo huyu mtu aliyekuwa akipita akagundua kuna paka anajaribu kustruggle ili atoke ndani ya maji. Ndipo akaamua kwenda kusaidia yule paka, akaenda akajaribu kushika paka ili amtoe katika maji, naye yule paka akamkwaruza. Alipomkwaruza kwa mkono, yule mtu alirudisha mkono kwa haraka na akaanza kujipanguza kwa uchungu. Lakini akajaribu tena kumtoa yule paka ndani ya maji. Alipojaribu kumtoa tena, yule paka akamkwaruza. Yule aliyekuwa ameketi kando hapo hivyo kwa kiti akacheka na nguvu, akamwambia, wewe shida yako nini? Akili yako hii timamu? Hujui ya kwamba tabia ya paka ni kukwaruza? Hata ukijaribu kumsaidia tena na tena, Atakukwaruza. So achana na yeye. Yule ambaye alikuwa akipita akaamua kusaidia paka, akaendelea kujaribu mara kadhaa, mpaka akimkwaruza, mpaka alipoweza kumtoa paka ndani ya maji na kumweka kando. Ndipo akamgeukia yule ambaye alikuwa ameketi kitini, akamwambia, unajua tabia ya paka ni kukwaruza, tabia yangu ni kusaidia. Mbona nikubali tabia ya paka ibadilishe tabia yangu? Siwezi kubali tabia mbaya ya paka iweze kubadilisha tabia yangu ya kusaidia. Na akapenduka na akaendelea kutembea kwenda zake. Wewe kama uko na tabia ya kumjibu, hautasema ya kwamba unamjibu kwa sababu tabia yake ni mbaya. Ni wewe umeamua ya kwamba umjibu. Nyote wawili tabia zenu ni mbaya. Wakati unalipisha mabaya kwa mabaya, sio kwa sababu mwenzako ni mbaya, ni kwa sababu hata wewe mwenyewe ni mbaya. Tabia yako yenyewe inaonekana, your character inaonekana vizuri wakati unapokosewa, inatokea kwa wema, vizuri kabisa. So unapokosewa na uweze kukosea mwenzako, basi ujue sio kwa sababu yake, ni kwa sababu wewe mwenyewe Ukristo wako uko katika mizani na umepimwa na umeanguka. Kwa sababu kama tabia yako ni nzuri, haungelipisha mabaya kwa mabaya. Wakati tunaposamehe, hatusamehi kwa sababu ya yule mwingine tu. Tunasamehe ili sisi katika hali yetu ya kiafya, katika hali ya kiroho, afya yetu ya kiroho, afya yetu ya kimwili, afya yetu ya kimawazo iweze kuboreka. Unaposamehe ni wewe unasaidika tena zaidi. Na kama wewe utataka kukua zaidi katika hali ya Kikristo, lazima usamehe wale walio karibu na wewe. Na mahali ambapo unastahili zaidi ni katika hali yako ya Kikristo. Sijui, wacha nitoe orodha ya vitu ambavyo vinafanyika wakati hausamehi na mafungu machache. Ni nini kinachofanyika wakati wewe hausamehi wengine? Wakati wewe hautasamehe wengine, msomaji naomba ufungue Marko 11 fungu la 25. Marko ni 11 fungu la 25.
Marko ni 11 fungu la 25. Biblia inasema, nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe nanyi makosa yenu.
Inasema, ye mnaposimama kusali sameheaneni ili Mungu aliye mbinguni naye aweze kuwasamehe makosa yenu. Hiyo inamaanisha ya kwamba unapoomba na ilhali umebeba kinyongo au umembeba mtu moyoni mwako au umekataa kumsamehe, iwe ni mme iwe ni mke, saa hizi tunaongea katika hali ya kifamilia, lakini pia sio hali ya kifamilia peke yake, mbali hata wengine. Inamaanisha ya kwamba hata maombi yako hayatasikika. Inamaanisha ya kwamba hata wewe hautaweza kupata msamaha kutoka kwa Mungu kwa sababu haujaweza kuwasamehe wengine. Hata katika the Lord's Prayer tunasema tusamehe makosa yetu jinsi tunavyosamehe wale wanaotufanya nini? Wanaotukosea. Kwa hivyo tunastahili kusamehe wengine, hasa mme au mke wako. Unapokosa kusamehe inamaanisha ya kwamba mibaraka ya Mungu inawekwa pause until wewe uweze kumaliza unfinished businesses. Kitu cha pili, unapokosa kusamehea, furaha au raha ina evaporate kutoka kwa maisha yako. Wakati unapokosa kusamehea, inakuletea Kikwazo, huwezi kupata ile raha ambayo Mungu ameweza kuahidi ya kwamba utapata. Hakuna mtu anaweza kuwa na furaha ya kweli kama amebeba kutosamehe katika moyo wake. Kitu kingine kinachofanyika ambapo wakati unakataa kusamehe, inakufanya unakosa kuwa na nguvu katika mwili wako. Inakula ndani, inakukula ndani. Inaweza kukula mpaka inachukua ushukani katika maisha yako. Inaharibu maisha yako kutoka ndani kuja nje. Inakufanya kwamba ukuwe mgonjwa katika hali ya kimwili, kwa sababu na pia uwe mgonjwa katika hali yako ya kiroho. Wakati unaposamehe, unawaachilia huyo mtu katika mikono ya Mungu, alafu mwili wako hata hali yako ya kiroho inaweza kupona, na wewe unasikia vizuri sana na maisha yako yanakuwa rahisi. Kitu kingine ningependa tusome katika Wakorintho wa pili 2 fungu la 11. Wakorintho
Wakorintho
fungu la 11 inasema
2:11. 2:11 Wakorintho, Biblia inasema kwamba shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzizuia fikra zetu. Wasiwasi Paulo huko Trao.
shetani asiweze kutushinda kwa sababu hatuwezi kuzuia nini? Fikra zetu. Unapokosa kusamehe, inafungua mlango ambapo huyu shetani ataweza kuingia katika fikra, katika njia zako, ili aweze kufanya kazi yake katika maisha yako. Unapokosa kusamehe ni kama kumwalika adui aweze kukaa ndani yako. Na unajua wakati unapokosa kusamehe, shetani anapoingia katika maisha yako, utaanza kutreat, utaanza kumchukulia kama adui, na utaanza kufanya au kuwa na mwenendo kwenda kwake kama adui. So wewe umeamua kuhama kutoka pande ya Mungu kuingia pande ya shetani, na ni kwa sababu ulifungua tu mlango kwa njia ya kutosamehe. Kuna swali ambalo liko katika Yakobo 3:11.
Yakobo
Katika Biblia Yakobo 3:11 kuna swali
3:11 inasema, je,
inasema, je,
chemchemi katika jicho moja hutoa maji matamu na maji machungu?
katika nini?
Nirudie.
Soma.
Je, chemchemi katika jicho moja hutoa maji matamu na maji machungu? Kuna swali pale.
Kwa Kiingereza inasema does a spring, yaani kijito au chemchemi, inaweza kutoa maji mazuri na maji machungu. Hiyo inamaanisha ya kwamba wakati unakosa kusamehe, ina pollute, inachafua moyo wako, kwa sababu utaanza kutoa machungu tu ndani yako, na haiwezekani ya kwamba uweze kuwa unatoa maji masafi na maji machungu. Maji machungu yanatoka kwa sababu ya kukosa kusamehe. Ningependa msomaji, kwa sababu ya muda, nisome mafungu kadhaa bila kuelezea kwa urefu, lakini yatatueleza mambo machache. Utakaposoma na ningependa usome Mathayo 18 fungu la 33, 34 na 35
Mathayo 10,
na 8,
Mathayo 18.
33 to 35, 33 mpaka 35
Biblia inasema, nawe je,
inasema, nawe je,
haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyomrehemu
haikukupasa kurehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu?
wewe?
Yaani, huyu ni Mungu anauliza. Endelea.
Haya, 34.
Aha.
Bwana wake akaghadhibika, akampeleka kwa watesaji hata atakapoilipa deni ile yote. 5.
Aha. Akawapeleka kwa nani? Kwa watesaji. Yaani unajua hii hadithi ni ile yule mtu ambaye alikosa kusamehe, alisamehewa deni yake na mfalme au mkubwa wake. Alipotoka tu jela akaenda akaanza kudai kwa ukali sana mfanyikazi mwingine. Ndipo akaulizwa, mbona haukumsamehe au kumuonea huruma jinsi nilivyokuonea huruma wewe? Ndipo mkubwa wake au the master akamweka kwa watesaji mpaka aweze kulipa kila kitu ambacho alichokuwa ameweza kumdai. Sasa fungu la 35 inasemaje?
Inasema, ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi msiposamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake.
Usiposamehe, hivyo hivyo ndivyo Baba atakavyofanya. Yule mwingine alifanya nini? Alimpeleka kwa watesi. Hiyo inamaanisha kutosamehe itakuletea mateso mengi, na utakuwa ukilia ukiuliza, mbona Mungu amenikubalia nipitie haya? Kumbe ni wewe umejiletea kwa kutosamehe. Proverbs 24, Mithali 24 fungu la 29.
Mchungaji,
Yes sir.
kama unaweza niruhusu angalau tupumue kidogo turudi tumalize.
Ni sawa, hakuna neno.
Dakika kama 2 hivi tupumue turejee kumaliza.
Sawa sawa,
Haya, usikate simu.
nipo.